Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, tunayo tafakari kutoka katika kitabu chetu kile cha Zaburi sura ile ya 5 mstari ule wa 11. Nikukaribishe tuende pamoja nikikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na Zaburi 5:11 inasema, nao wote wanaokukimbilia watafurahi. Nao wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha. Tunapomkimbilia Bwana, manake tumemfanya yeye kuwa tumaini letu. Tunapomkimbilia Bwana, tumemfanya yeye kuwa ngome yetu. Tunapomkimbilia Bwana ni kwamba tumemfanya yeye kuwa furaha yetu. Na tunapomkimbilia ndio tunamfanya yeye awe mwenye nguvu kwetu. Na kwa sababu hiyo tunajiweka wakfu kwake. Sasa tunapojiweka wakfu kwake ndio tunafurahi sasa. Yaani tunakuwa watu wa furaha. Leo hii tuko ndani ya wokovu, lakini watu wana stress. Watu wana mifadhaiko mingi sana, changanyo mingi sana, makorokoro mengi yamejaa ndani yetu. Ni kwa sababu hatujachukua maamuzi ya kumkimbilia yeye. Sisi tunamtaka yeye aje akutane na mambo yetu ambaye tulijitakia, alafu ayafanye kwa jinsi tunavyotaka sisi. Yaani nia ya moyo wangu, matakwa yangu, mapenzi yangu ndio namtaka yeye ayafanye. Lakini tunatakiwa kutambua ya kwamba yeye anakuwa ndio kimbilio letu. Na kwa sababu ndio kimbilio letu, mtu anatafuta furaha. Hakuna maombi ya kutafuta furaha, ila unapomkimbilia na kukaa karibu naye na ukawa na yeye, ndio furaha inapatikana, kwa sababu yeye ndo amebeba hiyo furaha. Sasa mimi naomba niipate furaha alafu nakaa mbali na yeye. Naomba niipate amani alafu siko na yeye ambaye ndo Prince of Peace, mfalme wa amani. Siwezi kuipata. Na hata kama nitaipata itakuwa ni ya muda tu. Lakini tunataka amani idumu. Amesema katika Waebrania 12:14 ya kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambaye hakuna mtu atamuona Mungu asipokuwa nao. Sasa tunataka kumuona Mungu katika maisha yetu. Lazima kwa bidii zote tutafute hiyo amani. Na hiyo amani anakaa nayo yeye, furaha anakuwa nayo yeye. Sasa ili niipate ile furaha lazima mimi nimkimbilie yeye. Maana ninapomkimbilia yeye, ndio maana anasema kwamba kila amkimbiliaye Bwana hataaibika. Kwa nini hataaibika? Maana kwake ndo kuna store ya yale mema yote ambayo yanapaswa kutufikia sisi. Kwa anasema wanaomkimbilia watafurahi. Lakini anasema watapiga daima kelele za furaha. Yaani daima manake kila siku. Hakuna leo kwamba imepanda kesho ikashuka. Hakuna sijui imeendaje ikarudije. Hakuna ambaye sijui shetani akafanyaje akaendaje. Yaani shetani yupo, hatusemi kwamba hayupo, yupo na anatufuatilia. Lakini kwa sababu nimemfanya yeye kuwa kimbilio langu, yeye ndiyo kinga yangu sasa. Na anapokuwa kinga yangu ndipo mimi daima nitakuwa na yani siku zote za maisha yangu nitakuwa na furaha. Nitapiga kelele za furaha. Kupiga kelele za furaha manake nitakuwa nashuhudia kila itwapo leo. Ametenda hivi, amenitunza, amenihifadhi. Nilikuwa nimeteleza naanguka nikajikuta nimeinuka tena. Roho wa Mungu akanibeba akaniinua. Kwa hiyo ametimiza neno lake alilosema kwamba jamani, hata ukianguka malaika atawatuma malaika wakubebe usikunguae. Limetimia kwangu. Amekuwa mpaji kwangu, amekuwa hivi na vile. Kwa hiyo hizo ndio kelele ambazo nitakazokuwa nazipiga za furaha. Kwa nini kelele za furaha? Kwa sababu Bwana ametenda. Yaani nitamuona Mungu katika sura ambayo ni tofauti. Sio katika yale matakwa yangu. Katika yale matakwa, yani mimi ninaposhift kwenye matakwa yangu nikaingia kwenye mapenzi yake, ndipo sasa nitaanza kuyaona haya ambayo tunayojifunza siku ya leo. Lakini anasema Kwa kuwa wewe unawafadhili walipendao jina lako, watakufurahia. Kwa kuwa wewe unawafadhili wapendao jina lako, watakufurahia. Sasa tunamkimbilia kwa sababu yeye ndio aliyebeba fadhila na fadhili zake ni kuu. Kwa hiyo tunapofadhiliwa na yeye, tunapokuwa na yeye, basi neema yake inatutosha na inakaa pamoja nasi. Neema yake inapokaa pamoja nasi, sisi tunabakia kwenye fadhili zake. Tunapobaki kwenye fadhili zake, ndipo sasa tunahesabika kuwa wenye haki. Ndio anasema mstari wa 12 kwamba kwa maana wewe utambariki mwenye haki, ndipo baraka zinaanza kuachiliwa. Baraka zinaanza kuachiliwa kwa sababu mioyo yetu imetengenezeka na imekaa katika furaha yake. Kwa sababu nimemtambua yeye kwamba ndiye mfadhili wangu, nimemtambua yeye kwamba ndiyo kimbilio langu, na nimekubali kumfanya yeye kuwa kimbilio langu. Kwa sababu kutambua ni jambo moja na kumfanya awe kimbilio lako ni jambo la pili, na kuingia kwenye hatua hiyo ya yeye kuwa kimbilio langu ni jambo la tatu. Kwa hiyo ninapoishi humo ndani, ndiposa yeye hubariki sasa, nahesabika kuwa mwenye haki, kwa sababu haki naipata kutoka kwake. Haki naipata kutoka kwake. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mstari wa 12b, Bwana atamzungushia radhi kama ngao. Radhi. Bwana atakuwa radhi na mimi. Kuwa radhi na mimi ndio maana ananizungushia sasa ngao, ananikinga, ananilinda katika hayo atakayokuwa ameyafanya, atakuwa sasa ananilinda mimi kupitia hayo, na anaponilinda ndipo mimi nakuwa nimekaa mahali salama. Ndio maana anasema katika Waefeso 2 sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6 kwamba alipofufuka kwanza, alipofufuka alifufuka pamoja nasi akatuketisha pamoja naye. Kwa hiyo tunakuwa tumekaa mahali hapo sasa, na tunapokaa mahali pale tunakuwa tumeridhiwa na yeye. Tunaporidhiwa na yeye, anatuzungushia radhi yake kama ngao, ndipo usalama wetu unapatikana. Neema ya Mungu itoshe katika kuelewa haya ambayo Bwana amesema nasi leo, na yale ambayo yalikuwa yakinitatiza na kunifanya na kimbia kimbia, kama pia nitulie, nimfanye yeye awe kimbilio langu, alafu nimkimbilie yeye. Sisi tunakimbia hapa na pale, hapa na pale, tukimtafuta yeye afanye kitu. Mkimbilie yeye, kimbilie yeye, mfanye yeye awe mfadhili wako, mfanye yeye awe kimbilio lako, ili akuzungushie ngao, akuzungushie radhi yake, yani awe radhi na wewe. Sasa radhi yake ikikuzunguka, unakuwa umefunikwa, basi inakuwa ni ngao, ulinzi wako. Shetani atakapokuja anakutana na ngao kila kona, zimekufunika, zimekulinda. Akirusha mishale yake kwako, manake kurusha atarusha tu, anakutana na radhi ya Mungu aliyokuridhia. Radhi hiyo aliyokuridhia wewe inakuwa radhi kwake, inakuwa ni ukuta wa kuzuia mshale wake aliyokupiga nao. Hivyo ndivyo tunavyopata usalama. Kwa hiyo leo Bwana ametufunulia hili na tukamfanye yeye awe kimbilio letu. Kwa maombi haya, Bwana Yesu, tunakuja kwako. Umesema nasi kwa lugha nyepesi kabisa ambayo tumeielewa. Tunaomba rehema ukatusamehe unapotakasa kwa damu yako takatifu katika ungamo letu hili la kuto kukufanya wewe kuwa kimbilio letu. Tukaikosa radhi yako, kwa sababu hiyo tukapoteza furaha katika wokovu. Tuliposhindwa kuishi katika furaha, tukawa wakimbizi katika nchi yetu wenyewe. Ndani ya wokovu tukawa wahangaikaji. Lakini kumbe ndani ya wokovu hakuna mahangaiko. Ndani ya wokovu kuna radhi yako. Turidhie sasa Bwana, tupe neema ya kufurahi ndani ya wokovu wako, ili wokovu wako ukabebe ngao ya kutukinga sisi. Maisha yetu tunayaweka wakfu mikononi mwako. Kila asikiaye tafakari hii Bwana ukakutane naye, na hata wale ambao hawajasikia tafakari hii, lakini kwa maombi haya naomba Bwana ukawafikie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoanza na wewe Bwana, katika radhi yako tupe kuishi kwenye furaha ya wokovu, tukauone wema wako katika nchi hii ya walio hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.